Umeelewa? So hii ni shida ya Young Africans ambayo ina waface. Na nilidhania amesajiliwa Jonathan Ikangalombo Kapela kwa sababu hiyo.
Ndio. Na kwa nini acheze sasa?
Kwamba Jonathan alisajiliwa kwa sababu ya kuisaidia Young Africans ipate plan B, kwamba tukishindwa kupita katikati tupitie pembeni kwa kumtegemea Jonathan Ikangalombo Kapela.
Tupitie pembeni.
Lakini mpaka sasa hajacheza mchezaji.
Ndio. Na hii ni tatizo Kanyasi, mnamsajili vipi mtu mgonjwa?
Kwani ni mgonjwa?
So anasema sijui fitness, sijui alikuja akaumwa malaria, akapata sijui nini, sijui shida gani. Yaani kwa nini mnafaa usajili wa mgonjwa?
Kwani Kapela anaumwa?
Alikuwa anasema anaumwa malaria.
Kwa sababu mimi
Ndio walizungumza anaumwa malaria sijui mara ya mwisho.
taarifa ambayo mimi ninayokumbuka ya
Ya Ramovic kwa maana fitness.
kwamba ana fitness.
Lakini alikuwa anaumwa malaria. Sasa sawa, ni malaria akaipata da, mbu ni wengi mjini au ana kifundo amekificha.
Kama malaria unaweza ipata sehemu yote. Unajua
Yani maana yake usajili wa bongo utakuwa ni ugaigai.
kwangu mimi nadhani usajili wa Jonathan unaweza ukawa unaondolea credibility ya Young Africans. Kwa sababu sasa hivi Young Africans wana michezo 12 ya ligi kuu Tanzania bara ilobaki.
Ndio maana kama vile amekurupuka. Ndio.
Mpaka sasa mchezaji hatujamuona hata kwenye mchezo mmoja anacheza dakika 5.
Hajacheza. Yes.
Maana kama hata bench hayupo.
Hayupo.
So huyu ni mchezaji, yani huyu mchezaji amekuja kula bata nchini.
Wananikumbusha kama ule
Juzi nilimuona kwenye mchezo ile ilikuwa ni Yanga na Copco. Hivi Yanga alicheza na Copco eh?
Yanga na Copco.
Nilimuona pale jukwani kajikunyata namna hii.
Baridi anasikia. Sana homa. Na malaria. Oh, na malaria unakuja KMC lazima usikie baridi.
Niona amejikunyata hivi. Yaani kaka kinyonge, alafu naona kama kanenepa.
Halo, kilo zimeongezeka siku mbili.
Mwenyewe nimeona kama kanenepa hivi.
Wengine wakiumwa na konde kanenepa sawa.
Kanenepa. Wamecheza game ya Ken Gold, Yanga ashashinda bao 6. Ule ndio ulikuwa wakati umwachie dakika 5.
Ya mtie tumuone.
Yes, game ya jana JKT hata bench hayupo. So najiuliza atacheza lini Ikangalombo?
Yaani kama waliweza kumchezesha Mzize anaumwa macho Chamazi pale Yanga na alicheza na ni Red Eyes ile. Ilikunasa hata wewe Mzize alicheza. Sembuze Ikangalombo ambaye ana malaria amepona sijui hajapona fitness. Acheza hata dakika 2, Mzize alicheza na Red Eyes pale Chamazi.
Of course. Fitness inatengenezwa aje? Fitness tunaanzia kwanza gym.
Ndio.
Gym pale kuna program utapewa, baada ya gym unarudi uwanja mazoezi.
Ndio.
Chef pale utaruka koni, pale utafungwa kamba, utawekwa mtukati ile, ipigwe huku ipigwe huku, baadaye unaanza kucheza kwenye timu mazoezini.
Ndio.
Baadaye mchezaji anayetafuta fitness aanzagi moja kwa moja. Anapewa dakika 15 za mwisho, mechi inayokuja anapewa 20, mechi inayokuja anapewa 30, and then kama performance yake inaenda vizuri, mchezaji anaweza kuanza moja kwa moja. Kitu iko iko ndo kilitokea kwa Mpanzu.
Ndio.
Alikuja Simba mwezi wa 10, akatrain nao, dirisha likafunguliwa, akaanza kucheza.
Ndio.
Lakini game yake ya kwanza kama utakumbuka alicheza dakika 10 tu.
Ndio.
Game ya pili alicheza almost dakika 20. Games zinaendelea sasa hivi Mpanzu ni regular starter kwenye kikosi cha Simba Sports Club.
Ndio.
So kwa nini nimemgusia Ikangalombo? Young Africans hawana watu wa pembeni. Wachezaji wengi wa Young Africans wanaenjoy kutokea katikati. Mtaje Pacome, mtaje Aziz Ki, wanamlazimisha Clement Mzize atokee pembeni.
Ndio.
Hata jana ulikuwa unaona Kennedy Musonda anajaribu kutokea pembeni, lakini sio orthodox wingers, sio winga asilia, yani kwamba huyu ni winga asilia kabisa.
Pembeni, ndio. Ndio.
So winga asilia wamebarikiwa kumsajili mmoja Jonathan Ikangalombo Kapela, na huko alikotoka amehusika kwenye mabao 14 kwenye michezo 18.
Ndio. Ndio.
Umeelewa? Kwa sababu alikuwa amefunga, alikuwa amehusika kwenye mabao 18, 13 kumradhi.
Ndio.
Alikuwa amefunga mabao 7, ametoa assist 6 kwenye mechi 18 alizokuwa amecheza.
Ala.
So kama hizo namba alitoka nazo huko, maana yake alikuwa anacheza huyo mtu.
Ndio.
Kwa nini huyu asiwe, msijaribu kupata nafasi nyingine kwamba oya tushadhibitiwa hapa.
Kumpa nafasi acheze
Wacha tutafute namna, kwa sababu ukishapata winga bro, maana yake automatic ule uwanja wenu mtaupanua.
Ndio.
Lakini achezi Ikangalombo Kapela. So Young Africans lazima wajitafakari kwenye hilo eneo.
Sawa. Young Africans wanamkosa striker aina ya Mayele. Unaona kama Dube tayari kama vile haingii kwenye ile kapu. Yanga endaje sasa na kocha Hamdi ambaye amechukua kikosi kwa sababu tayari limeshaisha JKT Tanzania.
Mimi nadhani kwanza Yanga kama Yanga wana agenda ya kuionyesha Tanzania kwamba Dube ni hatari.
Yeah, of course mimi nitakwambia ukweli. Mfano juzi wameposti posti inamuonesha mabao aliyofunga Dube na assist alizozitoa.
Ndio.
Alafu wakauliza tuoneshe mshambuliaji yoyote mwenye namba kama hizo. Ila wanasahau kwamba kuna Clement Mzize ambaye amefunga mabao 9, ana assist 3.
Ndio. Ala, wanajichanganya wao kwa wao.
Umeelewa? Amehusika na mabao 11 kwenye ligi kuu Tanzania bara. Walisahau hiyo kitu na wanaamua kumpayonia Dube.
Ndio.
Sikatai kuna siku tumeenda dukani kwake na vitu kama hivyo, lakini ni kama Young Africans wana agenda ya kwamba Dube inabidi acheze kwa namna yoyote ile. Inawezekana ni maelekezo ya juu ama vipi, kwa sababu kama Dube ana shida hizo, kwa nini sometimes usiamini Mzize acheze kwenye lile eneo, kwamba acheze kama standing striker, acheze juu, azungukwe na Maxim pia azungukwe na Pacome pamoja na Stephen Kiaziz, uone itakavyokuwa.
Ndio. Acheze juu. Azunguko. Pacome. Ndio.
Umeelewa? So kwangu mimi nadhani kwanza lazima kubali msimu lazima umalizike wakiwa na Dube, kwa sababu hawezi kumwacha sasa hivi, angalau ameshafunga mabao kadhaa, amepambana kwa level yake, lakini sio kwa kile ambacho watu wengi walikuwa wanatarajia.
Ndio.
Kumbuka msimu uliopita top scorer ya Young Africans ni Stephen Kiaziz, alifunga mabao 20 plus kwenye msimu.
Ndio. Ndio.
Msimu huu mchezaji anayeongoza kufunga mabao kwenye kikosi cha Young Africans ni Mzize ambaye amefunga mabao 9.
Mzize. Ndio.
Ili Mzize aweze kuifikia record ya Stephen Aziz, umeelewa?
Aziz Ki.
Inabidi kwenye michezo yote iliyobaki anafunga.
Atie kamba.
Kila mchezo anafunga bao moja.
Do.
Kwa ujumla wake atakuwa amefunga mabao 12. Akiunganisha na hiyo 9 atakuwa amefikisha mabao 21. Atakuwa amefikisha records ya aliyofikisha Mzize. I mean, Aziz Ki.
Ndio. Aziz Ki.
Dube akihitaji afikishe record ya Mzize ya no sorry ya Aziz Ki, angalau naye kwenye kila mchezo afunge bao moja, lakini pia iwepo mechi moja atakayofunga mabao mawili au matatu ili afikishe mabao aliyofikisha Aziz Ki.
Aziz Ki. Ndio. Afunge. Ndio.
So simuoni mimi kama Dube anaweza kuwa na hiyo pace.
Ndio.
Akipambana sana Dube katika msimu amefunga mabao 13 au 14.
Do.
Umeelewa?
Ndio.
Kitu ambacho kwangu mimi nadhani Young Africans hawakukitarajia. So vyovyote vile itakavyokuwa, lazima msimu umalizike Young Africans waingie sokoni kutafuta striker. Of course mimi tena mtu wa maana, kwa sababu bila hivyo Young Africans msimu unaokuja wataenda kuishia tena hatua ya robo finali.
Striker. Tena mtu wa maana kabisa. Kabingwa.
Of course, I mean hatua makundi. Wanaweza fika tena, yani ama kwa sababu unahitaji striker ambaye sometimes ataamua mechi, mwenye njaa, kwa sababu msimu Young Africans wana Mayele.
Striker mwenye njaa.
Mayele aliamua mechi nyingi sana yeye mwenyewe, yani tunatoka kwenye mchezo tunasema bila Mayele Young Africans hii mechi wasingeweza kushinda.
Ndio. Yes.
Ni lini Dube ameamua mechi ya Young Africans?
Haya, iko ni kitendawili, tegua.
Mechi moja tu ambaye alifunga bao la kuipa Young Africans, kuirudisha kwenye uwepo, mechi ya Young Africans dhidi ya TP Mazembe away. Ndio mechi peke yake ambaye amefunga watu.
Lile goli hata mimi nafunga. Lile atipi Mazembe kule. Ilivyokaa vile Kanyasi. Sina mazoezi mazuri lakini nafunga pale sikosi.
Kaka kwa kufa tumbe basi niko iko hakuna mechi aliyoiamua.
Tumpe mechi nyingi, tumpe kitendawili kingine Dube.
Kwa sababu ndio game peke yake amefunga bao moja iliwarudisha Young Africans angalau kwenye hali ya kujiamini tena.
Mimi nadhani akaombewe tena kwa sababu alienda kwenye uwepo, nadhani yale mapepo alitoka kwa siku ile yamerudi tena.
Arudishwe kwenye maombi.
Unajua mtu kama Imani Kiumbo na unashawishiwa.
Amerudi tena.